Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Okay, mama, kwanza karibu katika uwanja wa Leaders, moja kati ya tafrija ambayo inakumbuka wao hasa watu ambao wameweza kupita katika tasnia ya Bongo Movie, lakini pia tasnia tofauti tofauti. Neno lako hasa lipi hasa katika hii tafrija?
Asante. Mimi ni mmoja wa waandaji kwa maana ya kutoka kwenye taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Jambo linalofanyika leo ni jambo zuri kwa sababu wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki ama mbele za Mungu walikuwepo kama sisi na walikuwa wanafanya shughuli kama za kwetu, lakini wametutoka, muda wao umekwisha kuwepo hapa duniani, ila wanayo alama ambao wameiacha, ndio maana leo tuko hapa. Wako wana muziki, wako wana michezo, wako wasanii wa fani mbalimbali. Kilichotufanya tuwepo hapa leo ni kuwakumbuka na kujali kile ambacho walikuwa wanakifanya wakiwa kwenye uhai wao. Na ndio maana unaona zimetumika picha ama yametumika majina kwa ajili tu ya kuwaenzi, kwa sababu na wao wana ndugu zao. Wale ndugu zao wanapoona marehemu wao wamefanywa kitu kama hiki cha kufanywa misa, cha kufanywa dua, na wenyewe wanapata faraja kama tunazozipata sisi. Na leo ni faraja ya tasnia, kwa sababu tunafarijika pamoja na kuwa wametuacha, lakini kuna alama walioacha na sisi tunaiendeleza. Hiyo kwetu ni faraja kubwa sana.
Wasema kwamba kiroho bado tupo nao, kimwili hatupo nao. Pengine kwamba mama, wewe ni moja kati ya mama ambaye kijana wako ameweza kukuzwa na Steven Charles Kanumba. Mwenyezi Mungu amrehemu. Pengine kwamba Kanumba ana historia gani katika maisha ya mwanao, hasa tunamwona Patrick sasa hivi alivyokuwa ana ukubwa ndani ya Bongo Movie.
Ana historia kubwa sana. Kwa Patrick naona hata kulikoni kaka zake ambao wamezaliwa nao, kwa sababu Kanumba ndio alikuwa amemshika mkono, amemtoa kwenye fani hii, na kila kukicha anamkumbuka, hajawahi kumsahau hata siku moja. Anapotokea amekwazika, anasema tu saa nyingine, angekuwa anko Kanumba hapa isingekuwa hivi. Na mpaka sasa hivi mwenyewe kuna vitu vyake ambavyo ameviandaa, atawaita vikikamilika.
Kuna vitu ambavyo vimeandaa kwa ajili ya kumwenzi marehemu.
Kumwenzi na miaka 15 ya Patrick Kanumba.
Sawa. Wewe kama mama unakumbuka kitu gani kikubwa kwa marehemu Steven Kanumba?
Nakumbuka jinsi alivyokuwa anatusupport, kwa sababu alipokuwa anampa kijana kazi alikuwa anamlipa pesa nzuri kiasi kwamba hadi ada ya shule alikuwa analipa mwenyewe. Kwa hiyo hilo nalikumbuka, lakini nakumbuka Kanumba kumjali kijana mpaka kufika nyumbani kwetu. Wasanii wengi tunafanya kazi pamoja, lakini si watu wa kutembeleana sana. Mara nyingi tunakutana location, lakini Kanumba alikuwa anakuja sana nyumbani.
Faraja ya tasnia, umesema mwanzoni, umesema wewe ni miongoni mwa watu ambao wameandaa. Nataka tufahamu, inawezekana hii ni mwanzo, pengine labda mwakani itakuwa mwendelezo na kila mwaka kufanyika hivi, au hapa ndio itakuwa mwisho?
Hii tuseme kama mwendelezo. Mwanzoni mwenyekiti wetu Steve Nyerere alikuwa anafanya, lakini sio kwa ukubwa huu. Lakini sasa hivi imekuwa kwa ukubwa huu kutokana na miaka inavyozidi kwenda, mambo yanazidi kuongezeka au yanazidi kubadilika. Kwa hiyo inawezekana nikasema mwanzo wa ukubwa huu, na mwakani inshallah tukijaliwa tunaliendeleza.
Okay, mama, labda pengine kwamba hii kitu pengine kwamba hata mwenyewe unatamani uweze miaka baadaye watoto wako ama watu wengine waenzi kama hivi.
Sitamani kwa sababu tunaowaenzi ni watu ambao wametangulia mbele za Mungu.
Yaani nasema kwamba ikitokea baadaye, samahani, lakini ikitokea baadaye kwa sababu tumeona kwamba nimeona Yusuf Mlela akisema masuala kama hayo. Pengine labda wewe mwenyewe ushingi zako mama.
Mimi niko kiimani zaidi, chochote anachonijalia Mwenyezi Mungu inshallah.
Tamani kufahamu, kila binadamu ana matamanio yake. Mwenyezi Mungu anaporuhusu roho yake kuichukua, basi akumbukwe kwa jambo fulani. Nadhani ndicho anakimaanisha. Ungependa tukukumbuke kwa yapi hasa mama?
Kwa mengi ambayo nayafanya, inawezekana mnayajua au hamyajui, lakini mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania, UWAWATA.
Naam, tusiyoyajua.
Tunafanya mambo mengi ya kijamii ikiwemo kuwahudumia wagonjwa waliokuwa Muhimbili, vituo vya mayatima, na hapa tunaelekea Kisarawe kwa ajili ya kuchangia damu kuokoa maisha ya watu. Unapomchangia mtu damu kuokoa maisha yake ndio sadaka kubwa kuliko ukimpa nguo. Kwa hiyo hayo ni katika yale ambayo tunayafanya ili mwisho wa siku tukiondoka tuache alama nzuri.
Kama mwanatasnia, unadhani jamii inatambua thamani kubwa na mchango wenu mkubwa kama mnavyoufanya?
Jamii inatambua, na ndio maana bado tuko kwenye hiyo fani, kwa sababu jamii inatambua mchango wetu, na msanii anaweza kufikisha ujumbe wa haraka sana, uwe mzuri uwe mbaya.
Kwa hiyo jamii inatambua na ndio maana tunashirikiana nayo, ama ndio maana tunashirikiana hata nanyi pia.
Okay. Kama mzazi, nini wito wako kwa wazazi ambao wana watoto wenye vipaji na kwa namna moja ama nyingine imekuwa ngumu kuwapa ruhusa ya moja kwa moja? Kwa ulimruhusu mwanao katika umri mdogo sana, sasa hivi tunaona zao lake, ni mtu mkubwa na anafahamika vema. Nini wito wako kwa wazazi wenzio popote walipo?
Wazazi wawache watoto waishi maisha yao, kwa maana kwenye kazi, kwenye masomo. Unamwambia mtoto wako asome kitu fulani, kumbe kile unakipenda wewe sio yeye. Na ndio maana maisha yalivyo sasa hivi, mnaona watu wengi waliosomea vitu vingi sio wanavyofanya kazi. Wanafanya kazi vitu vingine ambavyo hawakuvisomea. Kwa hiyo tukiwapa nafasi watoto, mtoto akisema nataka niwe engineer, peleke kwenye engineer. Mtoto akisema nataka kuwa dokta, mwanzishe utaratibu wa kumfanya aje kuwa dokta. Lakini sio mtoto anakuambia mimi napenda kuwa daktari, unampeleka katika mafunzo mengine tofauti. Unampoteza. Mwisho wa siku atasoma, atakukabidhi vyeti vyako, alafu ataenda kwenye kile anachokipenda. Kwa hiyo umepoteza muda, umepoteza pesa. Tuwasikilize watoto wetu nini wanataka, lakini tuwafuatilie na tuwasupport.